Uhusiano wa hii kupanda kwa bei na katiba ni upi? Kwenye katiba yetu ya sasa kuna maneno yanasema hivi: hakuna mswada au hoja au jambo lolote linalohusu fedha ambalo litapelekwa bungeni kabla kwanza halijapata idhini ya rais. Mambo yanayohusu fedha ni masuala yote yanayohusu kodi, yanayohusu tozo, yanayohusu ushuru, yanayohusu ada, yanayohusu chochote ambacho serikali inakuja inakwambia toa hela. Mnanifahamu? Ndio yanaitwa kwa Kiingereza yanaitwa money bills. Money bills, miswada ya fedha. Hakuna mswada wa fedha unaokwenda bungeni bila kwanza kupata idhini ya rais. Kwa hiyo kodi, tozo, ushuru, ada na wizi mwingine wote unaanzia Ikulu ya Samia. Mnanifahamu? Kabla haujaenda bungeni unapata kwanza idhini ya Samia. Nyie wafanyakazi, mapolisi, nyie mnaokatwa mishahara yenu, mliotengenezewa kikokotoo, zile sheria zinazosema ukatwe mshahara wako ulipie SDL ile Skills Development Levy ile ya VETA, ulipie kodi ya mapato pay as you earn na makato mengine mnayokatwa, ili hiyo sheria ipite bungeni, inaanzia kwanza kwa Samia. Na ikishaenda kwa Samia, ikishapita kwa Samia, ikapelekwa kwenye lile bunge. Lile bunge sinajua mambo yake. Yule baba wa Kenya Raila, mzee Raila Odinga alisema bunge limekamata makende. Bunge letu limekamata makende. Sasa ikapelekwa kule. Hayo ni maneno ya Raila, nimemnukuu tu. Wewe msije mkasema nani. Ikishaenda kwenye hilo bunge lililokamata makende, ikapitishwa, haianzi kutumika. Nazungumza katiba ya Tanzania tulionayo leo, haiwezi ikapitishwa, haiwezi ikaanza kutumika. Hiyo sheria ya kunyang'anya wewe pesa haianzi kutumika mpaka irudi kwa Samia, ipate mkono wake, ipate idhini yake. Mnanifahamu? Kwa hiyo bei inapopanda ya mafuta ya taa au dizeli, bei inapopanda ya sukari, bei inapopanda ya mchele au ya unga au ya mahindi au ya chochote kile, nauli zinapopanda, pesa, mswada umetungwa na bunge, umeanzia kwa Samia, unapita, unamalizikia kwa Samia, wanakufuata, wanakuja kukunyang'anya wewe pesa. Mnanifahamu? Kwa hiyo tunapozungumza maisha magumu, yana uhusiano wa moja kwa moja na katiba yenu, yana uhusiano wa moja kwa moja na hawa ambao wanadai mmewachagua. Mnanielewa? Chochote kinachowaumiza wananchi leo, chochote kinatokana na aina ya katiba tulionayo na viongozi wanaodai tumewachagua. Mnanifahamu? Wamasai hapa, Wamasai na mabango yao, na mimi nataka nizungumze hii kidogo, kwa sababu mara nyingi huwa hatuelewi mambo haya sawa sawa.